Na mtazamaji wa Dodoma TV, moja kwa moja tuko katika maonesho ya Nane Nane hapa na tumetembelea kunako banda la PSSSF, na mbele yangu pia hapa niko na meneja wa PSSSF kanda ya kati, Haji Moshi, na moja kwa moja nikualike katika mazungumzo yetu tuweze kuwa sote hadi tamati. Habari ya kwako?
Salama ndugu mtangazaji, karibu sana kwenye banda la PSSSF.
Ndio. Maonesho kwa ujumla yanaendaje?
Tunashukuru Mungu, maonesho yanakwenda vizuri, watu wengi wanajitokeza kupata elimu juu ya hifadhi ya jamii, lakini juu ya huduma na mafao ambayo tunayatoa katika mfuko wetu wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, yani PSSSF.
Kuna wengine wanaweza kuwa wanasikia PSSSF lakini wasio wanaelewa, pengine tuelezee kwa undani zaidi.
Okay, actually PSSSF ni kifupi cha Public Service Social Security Fund, kwa maana ya ni mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, ambapo kwa mujibu wa sheria mfuko huu ulianzishwa tarehe 1 mwezi wa 8 2018, hadi hivi leo tayari umekwisha fikisha miaka 5 ya utendaji kazi. Na mfuko wetu huu wa PSSSF una deal mainly na watumishi wa umma, watumishi walioko katika sekta ya umma kwa ujumla. Na katika utekelezaji wake wa majukumu, una majukumu makubwa manne. Jukumu la kwanza ikiwa ni kutambua na kuandikisha au kusajili wanachama wake, lakini jukumu la pili likiwa ni kukusanya michango kutoka kwa waajiri ya wanachama wake. Jukumu la tatu ni kuwekeza hii michango ambayo imewakusanya kutoka kwa waajiri, kuiwekeza katika vitega uchumi ambavyo kuna miongozo yake na serikali inasimamia uwekezaji huo. Na kazi ya nne au jukumu kubwa la nne, ambapo pia ni kazi mama ya mfuko, ni kulipa mafao wastaafu au kulipa mafao wanachama kwa ujumla. Kwa maana tuna mafao ya muda mfupi, mafao kama ya uzazi, mafao ya kukosa ajira na yale mafao ya muda mrefu kwa maana ya terminal benefits, mafao tunayomlipa mtumishi pale utumishi wake unapokoma, aidha kwa kustaafu au kwa kifo. Ndio
Pengine tuanzie kwenye ukusanyaji wa mafao kwa upande wa ukusanyaji wa michango kwa waajiri.
ndio michango. Ndio
Kumekuwepo na changamoto pia kwamba kuna wakati nafikia michango haikusanywi, shida inakuwa ni upande upi hasa?
ni kweli, na ukiangalia kwa mujibu wa sheria ya mfuko wetu kifungu cha 18 cha sheria ya mfuko wa PSSSF inaelekeza actually jukumu la uwasilishaji wa michango ya wanachama au ya watumishi walioko kwa mwajiri husika ni jukumu la mwajiri. Ni jukumu la mwajiri. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya ufuatiliaji wa karibu kwa waajiri kuwasilisha michango ya watumishi wao kwa wakati. Tunashukuru Mungu kwa kiasi kikubwa, na hasa taasisi ambazo ziko moja kwa moja serikali kuu wanawasilisha michango yao kupitia hazina, kwa maana from the source moja kwa moja 20%. Na changamoto tu kubwa ni ile michango iliyokuwa ya zamani, kwa maana ya huko miaka ya 90, miaka ya 2000 na hata kwenye 2010 hapo mwanzoni mwanzoni. Kwa hiyo kuna vipindi, kuna baadhi ya watumishi mfano ya watendaji na watu kama hao, ambapo michango yao na mara tu walipokuwa wakiajiriwa, kulikuwa kuna vipindi fulani vinapita wanakuwa hawajaingizwa katika madaftari ya waajiri. Kwa hiyo unakuta mwezi wa tatu wa nne wakiingizwa katika madaftari yao kwa maana ya payroll za waajiri, unakuta kunakuwa kuna gap la michango la miezi mitatu, miezi minne toka pale alipoajiriwa. Kwa hiyo unapokuja huku mwishoni kumlipa stahiki yake kwa maana ya mafao, unakuta kile kipindi hakihesabiki katika ulipwaji wa mafao kwa sababu michango haikuwasilishwa. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni tatizo, lakini tumeanzisha program maalum ya toka mwaka juzi, tumeanzisha program maalum ya kuidentify, kwa maana kutambua magap yote ya michango ya watumishi au ya wanachama wetu na kuyawasilisha kwa waajiri kwa wakati, ili kabla huyu mwanachama hajafikia ukomo wa utumishi wake tuwe tumeshatatua hili tatizo. Akifikia muda wa kustaafu tumlipe mafao yake bila kuondoa kipindi chochote kile. Tumekuwa tunaendelea na hili zoezi. Kuna baadhi ya waajiri wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa sana, mfano jeshi la magereza wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa sana, wanalipa na vitu kama hivyo, na kuna baadhi ya waajiri wamekuwa bado hawatoi response inayotakiwa. Kwa hiyo follow up inaendelea.
Pengine kwa waajiri ambao hawatoi inavyotakiwa, mnachukua hatua gani?
Kuna hatua ambazo pia zimeelezwa kwa mujibu wa miongozo yetu, lakini kitu cha kwanza ni kufanya ufuatiliaji, kumkumbushia mwajiri, kufanya visits, kwa maana huwa tunaenda kwa waajiri, tunawatembelea waajiri, tunakaa nao, tunaongea, lakini pia tunawashauri hata namna ya kulipa. Si lazima wakalipa moja kwa moja pesa yote kwa mara moja, lakini tumekuwa tukiwafundisha namna ya hata kulipa kwa installment, tukalivunja ile deni hata mara sita, maana wakalipa kwa miezi 6, na kama deni kubwa zaidi hata likalipwa ndani ya mwaka mzima. Kikubwa tu kuwe kuna mkakati wa kulipa deni hilo na kuwatoa kidogo kidogo, mwisho wa siku kwa muda ambao mmepangiana mnakuwa mmelimaliza. Kwa hiyo kuna hatua kama hizo, lakini pia pale ambapo mwajiri anakuwa haonyeshi ushirikiano na hayuko tayari, basi tunachukua hatua za mbali zaidi za kumfikisha mahakamani, na tayari kuna waajiri ambao tumeshawafikisha mahakamani, na baada ya mahakama kutoa hukumu ndio wameanza sasa kutekeleza, wameanza execution ya ruling hiyo ambayo imetolewa na mahakama. Kwa hiyo tunafika hadi mahakamani kwa waajiri ambao wameonyesha kutokutoa ushirikiano.
Pengine hii imekuwa ni funzo kwa kiasi gani kwa waajiri wengine?
Ni kweli imekuwa ni funzo kubwa sana. Wakisikia kuwa kuna mwajiri fulani amefikishwa mahakamani na ameanza kulipa au ameanza kutekeleza hukumu hiyo, kwa sababu huwa pia baada ya hukumu tunaenda kukazia hukumu, kwa maana pia na kutoa mrejesho actually juu ya hukumu ambayo imetolewa katika mahakama husika. Na tunashukuru Mungu kwa 100% waajiri ambao tumewafikisha mahakamani sasa, baada ya nguvu ya kisheria enforcement, baada ya nguvu ya kisheria kutumika, wamekuwa wakicomply, wamekuwa wakilipa. Tuna mwajiri mkubwa sana kila mwezi sasa, kutokana na kumfikisha mahakamani, ameanza kuwa anawasilisha milioni 61 kila mwezi wa deni aliyokuwa anadaiwa, ambapo hichi kitu sisi kama mfuko hatukipendi kumfikisha mwajiri mahakamani, kwa sababu unamkuta mwajiri, inawezekana ikawa ni taasisi ya umma, inakuwa sio picha nzuri kwa taasisi ya umma kufikishwa mahakamani. Taasisi ya umma inatakiwa iwe ni mfano kwa taasisi za sekta binafsi, kwa maana kuwa mfano mzuri wa kucomply na sheria za nchi, sheria ambazo zinatungwa na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo utekelezaji huu wa hukumu za mahakama umekuwa ni chachu kwa waajiri wengine kucomply, kutekeleza wajibu wao kabla hatujawafikisha mahakamani. Imekuwa inasaidia kwa njia moja ama nyingine.
Moja ya changamoto pia ambayo imekuwepo ni kwa wastaafu kufuatilia mafao yao kwa kipindi kirefu. Pengine hii changamoto mmefanikiwa kuitatua kwa kiasi gani?
Ni kweli ndugu mtangazaji, ilikuwa ni kule nyuma, na inawezekana ilikuwa ni kabla ya hata mifuko kuunganishwa, lakini tunavyoongea hivi sasa hiyo imebaki kuwa ni historia. Hiyo imebaki kuwa ni historia, na hasa pale pande hizi tatu zinapokuwa kila moja inatekeleza wajibu wake kwa wakati, kwa maana mtumishi anatekeleza wajibu wake kwa wakati wa kumnotify, kumfahamisha mwajiri kuwa miezi 6 kabla hajafikia muda wa kustaafu kwake, anamwandikia barua. Mwajiri miezi 6 kabla ya kustaafu kwa huyu mtumishi wake anamwandikia kibali cha kustaafu, lakini pia anawasilisha taarifa za mtumishi huyu katika mfuko mapema. Actually hiyo imekuwa imetufanyia wepesi hata sisi kuweza kutekeleza wajibu wetu kwa wakati. Na katika kuboresha huduma hii, mfuko umejipanga hivi karibuni katikati ya mwezi huu wa 8 itaenda kuzindua huduma ya kimtandao, moja kati ya huduma za online ambazo tutaenda kuzizindua Itakuwa ni kuzindua huduma ambazo tutakizitoa kimtandao. Huduma hiyo ni mtu anaweza kulaunch madai yake kupitia simu yake. Mfano vijana, hasa fao la uzazi, mfano kwa wadada, anaweza akalaunch claim yake kupitia simu yake, akascan dokumenti zake kwa cam scanner, akaziwasilisha kwa mwajiri, akaziforward kwa mwajiri kupitia application yetu. Mwajiri akaziverify zile nyaraka, alafu akaziforward katika mfuko, na sisi tukaendelea na taratibu nyingine za malipo ya mafao hayo bila ya mwanachama kwenda ofisi ya mwajiri, bila mwajiri kubeba hizo nyaraka kuja katika ofisi za mfuko. Haitolazimika tena, ne? Haitolazimika tena kwa watu kusafiri kupata hizi huduma zetu. Kwa hiyo tunaenda kuboresha zaidi, na hii itaenda mbali zaidi, itaenda hata kwa wazee wetu, kwa maana ya wazee wetu wastaafu. Wastaafu hawatalazimika tena kutoka vijijini, kutoka mawilayani kufika katika ofisi zetu kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kujihakiki. Watatumia simu zao tu, smartphone. Actually zoezi hili litakuja katikati ya mwezi huu, litazinduliwa na watu tutatoa elimu, na actually tutakuwa tumerahisisha sana utoaji wa huduma kwa wanachama wetu pale pale walipo. Changamoto kubwa ambacho umekiongea ndugu mtangazaji ni pale ambapo unakuta wakati mwingine mtumishi amestaafu. Baada ya kustaafu ndio anaanza taratibu za kudai mafao yake. Amefikia tarehe ya kustaafu ndio anamtambulisha mwajiri, anamfahamisha mwajiri kuwa mimi kesho kutwa nastaafu. Mwajiri akae na ishu hiyo kwa muda fulani ndio atoe kibali. Akitoa kibali, huyu mtumishi ndio ajaze fomu, atafute vile viambatanisho avipeleke kwa mwajiri, mwajiri aje avipeleke kwenye mfuko. Unakuta hapa tu mwanzoni kwa hawa wadau wawili, kwa maana ya mwanachama na mwajiri, wao wameshachelewa. Kwa hiyo mpaka kuja kutufikia sisi unakuta imechelewa mwezi mmoja, miezi miwili. Lakini kwa hali ya kawaida pale kila upande unapotimiza wajibu wake, mwanachama akatimiza wajibu wake, mwajiri akatimiza wajibu wake, lakini mfuko na sisi tukatimiza wajibu wetu, unakuta kwa kiasi kikubwa mwanachama anapata haki yake ndani ya wakati ambao umetajwa.
Pengine ni kwa muda gani huyu mwajiri ama mwanachama anatakiwa kufuatilia kabla ya kustaafu?
Ndio. Umeuliza swali zuri, na nirudi nyuma kidogo kabla sija kujibu hili swali. Baada ya kubaini kuwa kuna baadhi ya wanachama wetu wanachelewa kuwasilisha taarifa zao za kustaafu au madai yao ya kustaafu katika ofisi za mfuko, sisi kama mfuko tumejiongeza. Kwa hiyo mwaka mmoja, miaka miwili kabla ya huyu mtu hajastaafu. Sasa hivi tumeanza mwaka mmoja kabla ya mzee huyu hajastaafu, hajakoma utumishi wake, tumekuwa tukituma taarifa na orodha ya wanachama wetu wote ambao tunaona ndani ya mwaka wa fedha fulani, let's say mwaka wa fedha 2023, 2024, hawa watu ndio watastaafu katika mamlaka yako, katika halmashauri yako au katika taasisi yako, tunakutumia wewe mwajiri. Mfano kwa mwezi huu, ilipofika mwezi Februari 2023, tulituma taarifa kwa waajiri wote walio kanda ya kati. Tulituma taarifa kwa waajiri wote walio kanda ya kati kuwa watumishi wenu hawa wanatarajia kustaafu ndani ya mwaka wa fedha 2023 na 24. Tafadhali tunaomba ushirikiano, mtupatie taarifa zao na nyaraka zao mapema ili na sisi tuweze kuanza maandalizi ya kulipa mafao yao. Kwa hiyo kama kuna mapungufu yoyote ya kinyaraka, kama kuna mapungufu yoyote ya michango, tunakuwa tuna muda wa kutosha wa kufanya mawasiliano na waajiri kuweza kutatua hii changamoto, ili ikifika ule muda wa huyu mstaafu au huyu mtumishi kustaafu, basi akute haya mapungufu yote tumeyafanyia kazi kati ya mfuko na mwajiri kutatua, na yeye aweze kuchukua haki yake mapema. Mfuko wa PSSSF tumekuwa na program rasmi ya maandalizi ya kustaafu kwa wanachama wetu, na programu hii imelenga maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza ni kuandaa Kiupande wa kudai madai yao, kuwa wanatakiwa kuwa na nyaraka gani, wajiandaeje upande wa nyaraka na upande wa michango kuwa imekamilika kabla hawajafikia muda wa kustaafu. Lakini eneo la pili, kutokana na yanayotokea katika mazingira yetu, utapeli, wakati mwingine si utapeli, lakini unamkuta mzee hakuwahi kukutana au kumiliki fedha kiasi fulani kwa wakati mmoja. Unakuta hajajiandaa namna ya kuzitumia, namna ya kuwekeza, namna ya nini. Kwa hiyo kama mfuko tumekuwa tukiandaa semina maalum za mafunzo ya kujiandaa kustaafu, lakini namna ya uwekezaji wa fedha zao ambazo wanazipata kutokana na kulipwa mafao ya kustaafu. Lakini pia tumekuwa tukialika makampuni tofauti tofauti, taasisi za fedha na hata Benki Kuu wenyewe ambayo ni Regulatory Authority, tumekuwa tukiziita ili zile taasisi za fedha na taasisi mbalimbali za uwekezaji actually kuja kutoa elimu kwa wazee wetu hawa namna bora ya uwekezaji, namna bora na zenye usalama za uwekezaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na sisi tumeliona hilo kama ulivyoliona ndugu mtangazaji, na tumekuwa tukiwatembelea watumishi wote ambao ni wastaafu watarajiwa na kuweka semina nchi nzima na kualika watu wenye uzoefu wa uwekezaji wenye kuweza kuwashauri hawa wazee na kuwaongoza maeneo sahihi ya kuwekeza hawa wazee, badala ya kuangukia katika mikono ambayo si salama ya matapeli au vitega uchumi ambavyo hawajawahi kuvifanya na hatimaye kuwa ni majuto. Unakuta mzee anapokea mafao, anakimbia kwenda kununua daladala, anakimbia kwenda kununua bodaboda, anakimbia kwenda kununua bajaji na vitu kama hivyo. Hatusemi ni miradi mibaya, lakini hana experience nayo. Kinachotokea sasa, anaanza kuhangaika na tabia za hawa ambao wamewaajiri. Anaanza kuhangaika na mtu wa bodaboda, anaanza kuhangaika na mtu wa bajaji, anaanza kuhangaika na mtu mpiga debe, sijui conductor na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo tumelichukua na tunafanya semina kwa maana kuwaandaa na kustaafu, lakini na kujua safe investment vehicles, maeneo sahihi ya kuwekeza. Na hiyo actually imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wazee wetu. Kikubwa actually tuna application yetu ya PSSSF Kiganjani. Tuna app yetu ya PSSSF Kiganjani ambapo ndani ya application ile ina modules mbalimbali ambazo mwanachama anaweza akaona, mwanachama mchangiaji kwa maana ya contributing member anaweza akaona taarifa za michango yake. Lakini ndani ya application ile tutaenda kuweka module ya pensioners, tutaenda kuweka kitufe cha pensioners ambapo watakuwa wanajihakiki moja kwa moja mole. Tutaenda kuweka eneo ambalo itawaruhusu wazee wetu kuwa wana wazee wetu, lakini pia hata vijana ambao wanachukua mafao yao wakiwa bado ni vijana, kuwa wanaomba madai yao ya mafao moja kwa moja kupitia simu zao na vitu kama hivyo. Actually baada ya uzinduzi tutatoa elimu ya kutosha kupitia vyombo vya habari, kupitia Dodoma FM 98.4, tutatoa elimu za kutosha kupitia maredioni. Kwa hiyo ni kitu kizuri tukisubiri kwa hamu, kitarahisisha sana na kuboresha huduma zetu kwa ujumla. Yeah.
Na mtazamaji, kutoka katika banda la PSSSF hapa Nane Nane ndio tunahitimisha kwa namna hiyo mazungumzo. Nilikuwa na meneja wa PSSSF kanda ya kati Dodoma, Haji Moshi. Langu jina ni Mindi Joseph, endelea kutazama Dodoma TV.